Unapochukua cha kwako kihalali, kilicho kwenye umiliki wako kihalali, ukakihamishia kwenye umiliki wa mtu mwingine kihalali bila kudai gharama yake au fidia yake, hilo jambo linaitwa utoaji. Kwa tunapomtolea Mungu, hicho ndicho tunachofanya pia. Tunachukua sehemu ya baraka Mungu alizotubariki, tunazimiliki kihalali kabisa kwa sababu Mungu ametubariki nazo, tunampa Mungu au tunawapa wengine au tunawatoa kwa ajili ya kazi yake kihalali pia. Hivyo kwenye umiliki wa Mungu na mamlaka ya Mungu kwa maana ya kazi yake kihalali, jambo hilo linaitwa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tunaposema utoaji tutakuwa tumeruka hatua kubwa sana tukizungumza kutoa vitu kabla ya hatujazungumza kutoa maisha yetu. Kati ya sadaka ambazo Mungu anazitaka bora kuliko zote kutoka kwetu ni sisi wenyewe kujisalimisha kwake, kumpa nafasi atutawale yeye, tuwe tayari tunapatikana kila anapotutaka kwa ajili ya mapenzi yake yoyote. Tunapatikana, hatuna udhuru. Tumejitoa sisi wenyewe kwanza kwa maisha yetu wenyewe katika utakatifu wote, lakini tumejitoa pia tayari kwa kila mapenzi yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kama hatuwezi kujitoa, hata tungempa vitu namna gani, Mungu hatumuhongi. Tukawa na maisha yanayomchukiza, lakini tukampa sadaka nyingi, tukadhani atashawishika kubadilisha msimamo kwa sababu tunaleta sadaka nyingi. Mungu akikataa sadaka zetu, hatutakuwa wa kwanza. Alishakataa za wengi. Tangu ya Kaini aliikataa, za Sauli alizikataa, alishakataa sadaka nyingi. Kwa Mungu hashawishiwi na sadaka. Biblia inasema Mungu hapendezwi na sadaka kuliko kutii. Kutii ni bora kuliko sadaka. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa sadaka zinaitwa za amana zinapotolewa na mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza amekwisha kujitoa kwa Mungu na anaishi maisha ya kujitoa kwa Mungu. Mtu asiyeishi maisha ya kujitoa kwa Mungu, hata akitoa sadaka haziwi na maana. Zinaweza kuishia mikononi mwetu wahubiri na mikononi mwa miradi mbalimbali ya kanisa, lakini mbinguni hakuna rekodi yake hata moja. Na zipo nyingi za hivyo. Sadaka zinazoishia mikononi mwa wahubiri na mikononi mwa miradi mbalimbali ya kanisa ziko nyingi tu. Mbinguni hata kumbukumbu hazipo. Zipo nyingi tu. Haleluya. Baadaye nikafundisha sababu kadhaa. Nimeogopa kusema idadi kwa sababu zimeendelea kuongezeka. Kila nikifundisha napata na ufunuo mwingine. Lakini wakati naanza nilikuwa na sababu 14 kwa nini kutoa ni lazima. Baadaye zikawa 16 kwa nini kutoa vitu ni lazima. Sasa zimefika 19 kwa nini kutoa vitu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa haraka haraka nikusomee zile ambazo nimeshafundisha. Kama hukuwepo sitarudi nyuma, lakini nitaendelea hapo. Sababu ya kwanza ni lazima tutoe kwa sababu vitu vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Sababu ya pili ni lazima tutoe kwa sababu kutoa ni tendo la kumwabudu Mungu.
Sababu ya tatu, ni lazima tutoe kwa sababu kutoa ni ishara ya kumcha Mungu, ni ishara ya kwamba tunamcha Mungu. Sababu ya nne, ni lazima tutoe kwa sababu kutoa ni ishara ya kwamba tunamtii Mungu, ni kutii. Sababu ya tano, ni lazima tutoe kwa sababu kutoa kunamfanya Mungu aendelee kutuamini zaidi katika kuwekeza mali zake kwetu. Mali tulizonazo zote sisi ni mawakala wake tu, lakini Mungu anataka zitumike kwa utukufu wake. Ukiwa mtoaji, Mungu anaona huyu mtu anafaa, niende kuwekeza pale, kwa sababu zitatumika kwa utukufu wangu zote ninazopeleka pale. Kwa Mungu tunampa fursa Mungu tuamini kuendelea kuweka zaidi kwetu kwa sababu tunatoa. Lakini pia sababu ya sita, tunatoa kwa sababu Mungu ametupatia vitu ili vitumiwe kwa ametupa vitu ili vitumike, tuvitumie kwa kazi yake. Jina la Yesu libarikiwe. Nilisema kwa kirefu sana kwa nini Mungu aliwaambia wana wa Israeli wachukue dhahabu na fedha na nini. Kumbe alikuwa anajua kule mbele atawaambia wajenge hema ya kukutania. Alafu itahitaji dhahabu hiyo, itahitaji fedha, shaba, nini, mavazi yenyewe atuchukue mavitambaa yale ya kitani nzuri na nini wa Misri, kumbe yatahitajika kushona mavazi ya kina Haruni na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatupatia vitu, lakini huwa anapotupatia huwa ana makusudi kwamba baadaye atavitaka kwenye kazi yake. Kwa lazima tukae tukijua vitu tulivyo navyo tunavyo kwa sababu kuna kazi ya Mungu. Kuna siku vitahitajika kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saba, tunatoa kwa sababu mioyo yetu tunataka ibakie siku zote kwa Mungu. Mahali hazina mtu ilipo ndipo na moyo wake unapokuwa. Mali zako zikiwa kwa Mungu na moyo wako utakuwa kwa Mungu. Lakini mali zako zikiwa kwenye dunia na moyo wako utabaki duniani, umeshikamana na mahali mali zako zipo. Sababu ya nane, kutoa kunahusiana kuona katika roho. Kuona kwamba Mungu anaweza kubariki, anaweza kutoa. Kwa hiyo kutoa kunahusisha imani. Usipokuwa na imani ya kuona uwezo wa Mungu wa kubariki, uwezo wa Mungu wa kutoa, unaweza usitoe, kwa sababu hujui kama Mungu naye anatoaga. Kila ukifikiria kutoa na ufikiria kupungukiwa, unafikiria kupoteza, kwa sababu huoni katika roho uwezo wa Mungu wa yeye pia kutoa. Lakini pia sababu ya tisa, tunatoa kwa sababu tuna vitu ambavyo viko kwetu lakini si vyetu na havijawahi kuwa vyetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili nilikuwa nazungumza jana, nikasema nilisoma habari ya siku ile Mungu anawaambia wana wa Israeli waende wakateke ngome ya Yeriko. Ndio wamevuka kabisa kwanza kutoka mto Yordani wanaingia kwenye nchi ya Kanaani. Na mji ulioko karibu na pale mtoni walikovukia ulikuwa unaitwa mji wa Yeriko. Na ulikuwa ni mji umejengwa, ngome yake ya usalama ilikuwa ni nzito sana, haipenyeki. Lakini Mungu akawaambia kwamba wauzunguke, yeye mwenyewe atafanya kazi ya kuvunja ule ukuta. Na wakati kazi imefanyika, Mungu akawaambia mji wa Yeriko wenyewe na vyote vilivyomo ndani mwake ni wakfu kwa Bwana. Mtu yeyote asichukue kitu chochote cha nyara za mji wa Yeriko, bali vitu vyote vilivyo hai wakiwemo na wanadamu watauawa wote. Usitake kuchukua mjakazi wala mtumwa kutoka Yeriko. Ni wakfu kwa Bwana, watu na vitu vyote na mji wote ni wakfu kwa Bwana. Vitu vyote vyenye uhai, wanyama na binadamu wote wauawe. Halafu fedha zake na dhahabu zake na shaba zake na mali zingine zote zichukuliwe zipeleke kwenye hazina ya Mungu. Mtu yeyote asichukue chochote kuwa mali yake, kwa sababu ni wakfu Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni wakfu? Tangu kule nyuma Mungu alishasema kitu chochote kikiwa ni cha kwanza ni malimbuko, ni kitakatifu kwa Bwana. Kwa mji wa Yeriko ulikuwa mji wa kwanza wanaokwenda kuumiliki wanapoingia Kanaani. Ndio mji wa kwanza wanaumiliki baada ya kuvuka Yordani na kuingia Kanaani. Kwa hiyo ni malimbuko ya nchi. Mji wa Yeriko ulikuwa ni malimbuko ya nchi. Na kwa kuwa ni malimbuko ya nchi, ni wakfu kwa Bwana. Akasema mtu yeyote asichukue chochote kuwa mali yake, kwa kuwa vyote ni wakfu kwa Bwana. Mtu mmoja akadhani mambo haya yakisemwa huwa hayana uzito. Akafika mle ndani kwenye ile operation waliofanya, alisema atakayeachwa tu awe ni Rahabu na yule na familia yake, kwa sababu ya kuwatunza wale wapelelezi. Sasa yule mmoja anaitwa Akani, yeye akaenda akachukua, aliona kikoti fulani kijoho cha Kibabeli pamoja na dhahabu kidogo zenye uzito kama wa shekeli 50 na shekeli 200 za fedha. Yeye anasema nikazitamani. Wakati Yoshua anamhoji akasema nilivyoona nikavitamani, nikavichukua nikaenda nikavificha pale kwenye hema yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wakamaliza vizuri ule mji, wakaenda wakapiga mji mwingine wa Ai ambao Mungu aliwaruhusu nyara zote na kila kitu ni chao. Ai ni mdogo kuliko Yeriko. Wakaenda wakapigwa kuliko walivyotarajia. Yoshua akajua si kawaida. Kawaida Israeli hawakimbii adui. Unaona Israeli amekimbia adui ni kwa sababu kuna tatizo lipo. Lakini kama hakuna tatizo, Israeli siku zote, sio zamani mpaka sasa, Israeli ya zamani mpaka Israeli ya sasa hawakimbii adui. Mahali pote wanapokwenda kupigana wanapiga adui. Wao hawapigwi na adui wala hawafukuzwi na adui. Hata sasa hivi. Haleluya. Yoshua akashangaa, kitu gani kimetokea leo tumewapa visogo adui zetu? Akapomoka chini akalia sana. Akamuuliza Mungu. Baadaye Mungu akamwambia inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Mmefanya dhambi. Israeli imefanya dhambi. Wamechukua vitu vilivyowekwa wakfu wakavichanganya na vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Haleluya. Kwa hiyo hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wamechukua vitu vitakatifu wakavichanganya na vitu vya kwao wenyewe. Wakaanza kutafuta kwa utaratibu wa maelekezo ya Mungu, baadaye wakampata. Kilichomtokea, walichukua vya kwake na vile vingine vilikuwa vimechanganywa vya Mungu, vyote vikateketezwa. Ukichanganya vitakatifu na vya kwako, unataka kula moto. Unatekeleza vya kwako, vyote vinateketea. Uliochukua visivyo vyako na vya kwako, vyote vinateketea pamoja. Na nikawaambia, Mungu ameainisha kwenye maandiko vitu vitakatifu ambavyo hata ukiwaje usije shetani akakudanganya au ukapata tamaa kama Akani ukavichanganya na vya kwako ukadhani navyo ni vyako. Nikasema zaka siyo ya kwako. Ukichanganya vya kwako na zaka vyote vitateketea. Nikasema pia malimbuko ya kazi yako. Malimbuko maana yake ni kile unachopata kwanza cha kwanza kwenye kazi yako, biashara au chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho sio chako. Nikasema tena chochote ambacho umeshakiahidi kwamba utakitoa kwa Bwana kikawa nadhiri yako kwa Mungu, Tangu wakati uliposema utakitoa kwa Bwana, kimeacha kuwa cha kwako, sio chako. Usije ukageuka ukakitamani tena. Ulichosema ni cha Mungu, usije ukageuka tena ukakitamani tena, sio cha kwako. Nikasema cha nne ni sadaka. Sadaka. Katika kila fedha unaopata ndani mwake kuna sadaka ya Mungu. Hilo lazima ulikumbuke siku zote. Achia mbali zaka. Zaka ni kitu kingine. Na hata Mungu anapoambia watu katika Malaki mnaniibia, hakusema mnaniibia zaka tu. Alisema mnaniibia zaka na dhabihu. Kwa hata madirisha mbinguni hufunguka tukitoa zaka na dhabihu. Sio zaka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila fedha Mungu anayokupa, ndani mwake kuna fedha ya Mungu, zaka na sadaka. Haleluya. Nikasema kuna watu mbali na kutokuwa wazuri wa kupangilia namna yao ya kutoa sadaka. Jambo la kupangilia kutoa sadaka nishalifundisha sana. Usi unatoa sadaka za kushitukizwa, yoyote unayoshika mkono ukaikuta. Unapanga kutoa sadaka. Unapanga sadaka za kutoa. Na unapanga sadaka za kutoa kabla ya Jumapili. Sadaka unazotoa Jumapili huwa umeshazipangilia tangu wiki inaanza. Umeshaanza kupanga namna tutakavyotoa sadaka wiki hii. Ni vizuri jifunze kuwa unapanga sadaka. Unapangilia utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbali na kwamba wengine hata hiyo tabia tu ya kupangilia kutoa sadaka hawana, wengine wanaweza kuja na hiyo hiyo walioamua kuita sadaka, akaja nayo kanisani. Bahati mbaya akachelewa, akakuta ule muda wa kutoa sadaka umepita. Kiongozi anayeongoza ibada hiyo asipokumbuka baadaye kusema wale mliochelewa mkakuta tumeshatoa sadaka, sasa leteni sadaka, mtu anashukuru anasema afadhali wamesahau. Anadhani ni salama. Ukishakuwa umeipanga kwamba itakuwa sadaka, halafu kwa sababu wamesahau kusema uitoe, ukaitamani tena, ukaenda kuichanganya na pesa zako, ukaenda kupitia mchicha na nyanya ukale nyumbani, umeenda kula moto. Tunakwenda pamoja. Ile uliyokwisha kusema ni sadaka, hata kama wamesahau wapelekee, waambie nilikuwa nimeleta sadaka, bahati mbaya nimechelewa, sadaka yangu hii hapa, uikabidhi. Usiende kula kitu umeshamwambia Mungu ni sadaka, kitakuumiza sana. Na wengi sadaka zinawaumiza. Wengi wanakula sadaka walizopanga kuwa sadaka. Amekuja nayo kabisa, anasema ni sadaka, alafu kwa sababu fulani fulani labda alipata shida katoka nje, kumbe huku sadaka zinatolewa. By the time anarudi anakuta msururu wa sadaka umeshapita, tuko kwenye sifa, ndinakaukia mfukoni. Kuna watu wa hivyo, mimi najua. Usifikiri umechukua kitu salama. Sadaka kama ishasema hii ni sadaka, naenda nayo kanisani kuitoa sadaka, usirudi kuitamani tena. Kilichoua Kaini na kuteketeza vyote alivyokuwa navyo ni kwa sababu alichukua vitu wakfu akaenda kuvichanganya na vitu vyake mwenyewe. Ule mchanganyiko ukateketeza vyote. Vile alivyokataa alivyovichukua, alivyoviiba na vile vingine vya kwake halali, vyote vikateketea pamoja, kwa kuchanganya vitu vyao na vya Mungu pamoja. Haleluya. Kwa hilo nimesema nilikazie kwa sababu unajua kuna watu wanafanyaga makosa hayo na hawajui madhara ya kufanya hayo makosa. Hiyo ilikuwa ni sababu ya 10.
Nadhani ilikuwa sababu ya 9. Sababu ya 10, hii nilikuwa nimeshataja zile. Okay. Sababu ya 10, kwa nini tutoe? Tunatoa kwa sababu tunakumbuka mahali Mungu alipotutoa. Utoaji wakati mwingine unasukumwa na ile hali ya kukumbuka. Sikuwa nakula kama ninavyokula sasa. Kuna wakati nilikuwa sivai kama ninavyovaa sasa. Kuna wakati nilikuwa sikai kwenye nyumba kama hii ninayoishi sasa. Kuna wakati nilikuwa sina kazi kama hii nilionao sasa. Kuna wakati sikuwa na afya njema kama nilivyo sasa. Kuna wakati sikuwa na familia kama nilionayo sasa. Kuna wakati nilikuwa sina elimu kama hii nilionayo, na vingine vingi vingi. Unapokumbuka uduni uliokuwa nao muda fulani, na aina ya maisha ulikuwa nao muda fulani, na mahali Mungu amekufikisha, jambo hilo ninakuhimiza usimnyime Mungu chochote. Uwe tayari kuachilia kwa Mungu kwa kadri anavyohitaji uachilie, kwa sababu unajua ulivyo sasa ni Bwana. Kuna wakati hukuwa hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna wakati maisha ulionayo hukuwa nayo. Kuna wakati baraka uliokuwa nayo hukuwa nayo. Kuna wakati fedha ulionayo sasa hukuwa nayo. Kwa utoaji ni matokeo ya kukumbuka mahali Mungu alipotutoa. Hiyo tulimaliza nayo jana. Sasa leo nimeanza na watu wa Kiingereza asubuhi, na pointi hii hapa, sababu ya 11. Kwa nini ni lazima kutoa? Kasema kutoa, tunatoa kwa sababu utoaji unaimarisha agano kati yetu na Mungu kuhusiana na utajiri. Utoaji unaimarisha agano katikati yetu na Mungu kuhusiana na utajiri au kumilikishwa mali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka mstari wa 18 unasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 18. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilofanya na baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kanisa tuanze kufahamu kwamba sio sisi tu tuko kwenye agano pamoja na Mungu. Mali zetu pia, vitu vyetu pia vimo ndani ya agano hilo hilo ambalo Mungu amefanya pamoja. Mungu hakutuingiza kwenye agano, mali zetu akaziacha nje ya lile agano. Jina la Bwana barikiwe.
Fedha zetu zina agano na Mungu. Mali zetu zina agano na Mungu. Kwa tukizipeleka vinginevyo, Mungu anakasirika na tunaweza kupata madhara ya kukiuka agano tulionana na Mungu. Kitu gani naongea? Wakati Mungu anafanya agano la kwanza la mlima Sinai, alifanya kwa kuzingatia agano alilofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo miaka mingi kabla ya wakati huo. Alikuwa amemwambia Ibrahimu kwamba ukitoka kwenye nchi ya baba yako na jamaa zako ukaenda nchi nitakao kuonyesha, nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya ndani mwako atokee wafalme. Na mambo mengi aliyazungumza. Alipomtoa Isaka, Mungu akaongezea mambo mengine ndani ya lile agano. Akasema sio hivyo tu, mlango watoto wako, uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Haleluya. Katika kuzidisha nitakuzidisha, katika kubariki nitakubariki. Haleluya. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako jamaa zote za dunia watajibarikia. Haleluya. Baraka zile zikarithiwa na Isaka, zikarithiwa na Yakobo. Mungu alipotaka kufanya agano na wana wa Israeli kwenye mlima Sinai, akalifanya lile agano la mlima Sinai kwa kuzingatia agano lile alilofanya na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yaliyomo katika agano la mlima Sinai yamezingatia na yameingiza ndani yake maagano ya Ibrahimu aliyofanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana kabla ya agano la mlima Sinai. Baadaye Mungu akafanya agano na ulimwengu mzima kupitia Yesu Kristo. Na maandiko anasema ili agano liwe imara, lazima patokee kufa kwa yule anayefanya hilo agano. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 na wa 17. Waebrania inasema, kwa maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyoifanya. Kwa maana agano la urithi halina nguvu pasipotukia kufa kwa mtu. Agano la urithi halina nguvu pasipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano Mungu analofanya na sisi liwe imara, lizae matunda. Na miongoni mwa mambo yamo kwenye ile agano, maandiko anasema alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Ni moja ya articles, moja ya vipengele vimo ndani ya agano lile la mauti ya Yesu. Alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Ndio maana Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alioagana na baba zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu akaenda kufa makusudi la agano lisiwe agano dhaifu. Lakini kufa, unajua agano linahusisha pande mbili. Hakuna agano la upande mmoja, si wote tunakubaliana. Tunazungumza kitu kinaitwa agano, haliwezi kuwa la upande mmoja. Agano siku zote ni la pande mbili. Kwa kuwa agano ni la pande mbili na agano halina nguvu akiwa yuhai yeye aliyelifanya, ilibidi utaratibu wa kufa kwa upande wa pili wa agano nao pia ufanywe. Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20 unasema hivi. Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali ni Kristo, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu agano ni la pande mbili, na agano linakuwa na nguvu kukitokea kufa kwa wanahusika na agano. Ilibidi wakati Yesu anakufa ahakikishe na upande wa pili wa agano nao unakufa. Akatuingiza katika namna ya rohoni kwenye kusurubiwa kwake. Akiwa anasurubiwa msalabani, na sisi pia tukawa tunasurubishwa ndani ya msalaba ule ule pamoja naye. Ili akifa na upande wa pili wa agano nao pia uwe umekufa. Tunakwenda pamoja. Kwa kuwa agano halina nguvu kabisa asipokufa mhusika wa hilo agano. Haleluya. Halina nguvu kabisa asipokufa mhusika wa hilo agano. Kwa hiyo ikabidi wakati Yesu akifa, na sisi wa upande wa pili wa agano, na sisi pia tuwe tunakufa. Kwa hiyo tukasurubiwa pamoja naye, ili kwamba tukiishi tuwe na uhai ambao si wetu tena, bali ni Kristo aishie ndani yetu. Tunakwenda pamoja, kanisa la Mungu. Anasema si mimi ninayeishi tena, maana nilisurubiwa na nikafa. Kwa sio mimi tena ambaye ninaishi, ni Kristo ndiye anayeishi. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao kwa imani katika yeye aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ndiyo hivyo, tuna uhai wa Kristo, maana yake tukija kwenye utoaji hatuwezi kuwa na matatizo. Kwa sababu Kristo hakuna mtoaji kama yeye. Yeye alitoa kiasi cha kutoa uhai wake. Utoaji wa aina hiyo ni mkubwa kuliko utoaji wowote ambao mtu anaweza kuufanya. Sasa kama tunaishi kwa uhai wa mtu mtoaji wa kiwango cha kutoa uhai wake, je, kutoa pesa ni kitu gani? Kutoa chakula ni kitu gani? Kutoa mavazi ni kitu gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kama uhai ule kweli tunao, yule mwenye uwezo wa kutoa uhai wake na hakuna shida kwenye jambo hilo. Kutoa vitu vyetu sisi, shida inatokea wapi? Tafsiri yake ni kwamba ndani mwake hakuna ubinafsi wa namna yoyote, ndani mwa ule uhai wa Kristo Yesu. Sawa sawa. Jamani, tunakubaliana kwa hilo? Ndani ya uhai wa Kristo hakuna jambo linaitwa ubinafsi, uchoyo, unyimivu na vyote vya namna hiyo kwa namna yoyote na kwa chembe yoyote. Kama hivyo vitu havimo, na uhai ule ndio na sisi tunao, maana yake uchoyo, ubinafsi na unyimivu wa namna yoyote haupaswi kabisa kuwemo ndani mwetu, kwa sababu hauna chimbuko mahali.
Ule uliokuwa na machimbuko hayo ulikufa siku ya kusulubishwa. Ulikufa. Ili agano liwe na nguvu, lazima ule uhai uwe ulikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoa hakui shida tena. Choyo haina nafasi tena. Ubinafsi hauna nafasi tena. Mkono wa birika hauna nafasi tena. Hauna mahali pake tena. Unapapata wapi? Kama uhai tulionao ule wa kwanza ulikufa, tuna ule wa Kristo ambao ndani mwake kuna kiwango cha juu cha utoaji ambacho mwanadamu mwingine hajawahi kukifanya. Haleluya. Kwa tunapoendelea kupractice utoaji, tunaendelea kulifanya lile agano la utajiri kuwa imara. Mwalimu mmoja aliwahi kutufundisha akasema kuna vitu Mungu alisema msisumbukie, kula, kunywa na nini, hivyo vipo tu. Lakini akasema kuna vitu lazima ufanye kazi. Haleluya. Kama nataka kuwa tajiri. Unajua kula na kunywa na kuvaa sio lazima uwe tajiri. Tajiri alitufundisha jambo hilo siku moja. Sio lazima uwe tajiri. Unakula hata kama sio tajiri. Unakunywa hata kama sio tajiri. Na unavaa hata kama sio tajiri. Lakini ukitaka kuwa tajiri, kuna hatua ya kwenda zaidi ya hapo. Haleluya. Sasa amua maisha unayo. Unataka maisha ya kula, kunywa na kuvaa, au unataka maisha ya zaidi ya hapo? Maana yake maisha ya kwenda mpaka kwenye level ya kuwa tajiri. Ukitaka maisha ya kula na kunywa na kuvaa, haina shida. Hata kila zaka unaweza usikose chakula na utakula tu, lakini huwezi kuwa tajiri. Labda uende kwenye ufalme mwingine upate utajiri unaotokana na huo ufalme, lakini kwa kanuni za ufalme huu huwezi. Jina la Yesu libarikiwe. Labda ende kwenye agano lingine, lakini kwa agano hili la Mungu huyu wa Yesu Kristo huwezi kuwa, kwa sababu nguvu zinazomfanya Mungu akupe nguvu za kupata utajiri ni kumkumbuka Bwana Mungu wako, hata kwa mali zako, kwa zaka zako, kwa malimbuko ya matunda yako. Lazima mkumbuke Mungu. Pale ndipo Mungu anarelease kwako nguvu ya kupata utajiri kupitia hili agano la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuamua unataka kuwa mlaji tu na mvaaji, au unataka kwenda zaidi ya kula na kuvaa. Watu wengi shida inatupata, tunapenda kuridhika na maisha ya kula na kuvaa na kunywa. Tunadhani ndio tumefika mwisho. Haleluya. Lakini Mungu ametukusudia si kula, kuvaa na kunywa. Amekusudia pia kupata utaji, tupate utajiri. Ndio maana nasema akafa akawa maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Haleluya. Kwa lengo la Mungu kutengeneza matajiri kwenye nyumba yake na kwenye ufalme wake sio la kishetani, ni la kimungu. Mnanielewa kanisa? Na liko kwenye mpango wa Yesu Kristo. Tunakwenda pamoja kanisa? Lakini kuna kanuni zake kama tulivyozisema kwenye maandiko matakatifu. Sababu 12 kwa nini tutoe. Tamaliza na hiyo, baadaye nitaendelea. Sababu ya 12 kwa nini lazima tutoe. Wale ambao mkuhudhuria semina najua tunaachana hewani. Kwa sababu semina nilianza Jumatatu. Kwa hiyo ukinikuta hapa unaweza usijue nilianzia wapi.
Kuna mahali nilianzia na kuna vitu nimeshajenga tangu Jumanne, sorry, nilianza Jumanne mpaka jana. Haleluya. Niko nahubiri na niko kwenye hatua ya kufundisha sababu 19. Wakati naanza Jumanne zilikuwa 14. Sasa ni 19. Bwana Yesu asifiwe. Nianza 14, baadaye zikawa 16, mafunuo yakaongezeka, sasa zimeshakuwa 19. Sababu 19 kwa nini utoaji ni lazima. Na zote ni za kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya 12, tunatoa kwa sababu tunawajibika kutenda mema. Tunatoa kwa sababu ni wajibu tutende matendo mema, na ni maelekezo ya Mungu tutende matendo mema. Tunatoa kwa sababu tunawajibika kutenda matendo mema. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ukijikuta una aina ya maisha yaliyojawa na matendo mabaya, wewe umeshatoka nje ya kusudi la uumbaji wa Mungu. Sawa sawa kanisa. Ukishagundua una sehemu kubwa ya maisha yako inahusika na kutenda zaidi matendo mabaya, umeshatoka nje ya kusudi la Mungu la kukufanya uzaliwe duniani. Biblia inasema tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo ili kwamba, yani maana yake kusudi la kuumbwa kwetu ni kwamba tukishaumbwa tukawepo duniani tuishi tukiwa tunatenda mema, tukiwa tunatenda matendo mema ambayo Mungu aliyaumba. Kabla hajatuumba sisi, alitangulia kuumba matendo mema. Haleluya. Matendo mema yalikuwepo kabla yetu. Tulipoumbwa tukaja tukayakuta. Anasema matendo ya mema yaliumbwa tokea awali, ili kwamba sisi tukija kuumbwa katika Kristo tuje tuyakute, tuanze kuyatenda matendo mema ambayo tokea awali yaliumbwa ili kwamba sisi tuenende nayo. Na utoaji ni moja ya mambo yanayoitwa matendo mema. Kimaanisha kutoa si kutoa tu kwa Mungu. Kutoa kunahusisha vitu vingi. Kwa mfano, utoaji wa Kornelio haukuwa kupeleka sadaka kanisani, ulikuwa ni kuangalia wahitaji, na ulikuwa ni utoaji. Utoaji wa Zakayo hakuwa kupeleka sadaka kanisani, ni utoaji wa kukutana na mahitaji ya watu wengine. Na utoaji wa aina hiyo unaitwa matendo mema. Utoaji wa aina hiyo kama wa Zakayo, kama wa Kornelio, unaitwa matendo mema. Ndio utoaji ambao Yesu alimwambia yule kijana aliyekuja speed, anamwambia, Bwana, nataka kurithi ufalme, nafanyaje? Nipe vigezo. Yesu akampa vigezo haraka haraka, akamwambia cha kwanza amri, unazijua? Akasema zote.
Akawataja kadhaa hapo, usiue, usizini na kadhalika, akamaliza. Hizo nimezishika tangu zamani, tangu toto, hizo mimi sina matatizo nazo. Ambaye okay, imebakia nyingine moja. Nenda ukauze ulivyo navyo ukawape maskini, halafu uje twende. Maana yake Yesu anamwambia nenda ukatende matendo mema kwa wahitaji. Umeelewa vizuri? Unataka kuingia ufalme wa mbinguni, nenda ukatende matendo mema kwa wahitaji. Hilo likamwea gumu. Yesu akasema hivi, mmeona huyu jamaa anaondoka? Ndivyo kwa mtu yeyote ambaye moyo wake umeshikamana na mali zake badala ya kushikamana na Mungu. Ni bora ngamia penye tundu la sindano kuliko huyo kuingia kwenye ufalme huu wa Mungu. Haleluya. Ni vyepesi sana ngamia kupenya tundu la sindano kuliko mtu wa namna hiyo kuingia kwenye huu ufalme. Biblia inasema kanisa la kwanza walipotaka kuchagua viongozi wa kwanza katika kanisa, sifa moja wapo ni watu wanaotenda matendo mema. Watu wanaoshuhudiwa kuwa watenda matendo mema ndio waliopata sifa kwamba wanaweza kuliongoza kanisa. Mtume akasema chagueni watu 7 miongoni mwenu waliojaa imani, waliojaa Roho Mtakatifu, wanaoshuhudiwa kwamba ni watu wema. Kwa lugha nyingine, wanaoshuhudiwa kwamba ndani ya maisha yao ya siku kwa siku wanatendea watu wengine mema. Tunakwenda pamoja. Akasema hawa ndio wenye sifa za kuwa viongozi wa kanisa. Tafsiri yake ni hii kwamba tunapokuwa tunataka kutoa, ni lazima tujue sababu za kutoa. Tukijua sababu za kutoa, tutatoa bila manunguniko, tutatoa bila kuchoka, tutatoa kwa imani, tutatoa bila kulalamika, tutatoa bila kukata tamaa, tutatoa kwa furaha. Haleluya. Tuliumbwa. Kornelio ni hiyo, matendo mema. Jamaa mmoja alikuwa sijui ni Mrumi yule, anataka, ana mgonjwa, anataka Yesu amponye. Watu wanakuja haraka haraka, Yesu huyu anastahili mponye kabisa, huyu anatenda matendo mema huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza anapenda taifa letu, ameshajenga na sinagogi letu, akaleta sifa hapo. Huyu Bwana anatenda matendo mema, mponye mgonjwa wake huyu haraka. Haleluya. Huyu anatenda matendo mema huyu. Mungu awabariki sana. Tutaendelea baadaye.